Mimi naitwa Frank George Mwakajoka, ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Leo tuko hapa Mahakama Kuu kwa ajili ya maamuzi madogo ya kesi ya Bwana Mdude Nyagali ambayo mke wa Mdude Nyagali amemshtaki IGP, amemshtaki DCI, amemshtaki mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia amemshtaki RPC na RCO wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa na baadhi ya viongozi mbalimbali na wanachama wetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki inatendeka na tunasubiri kwa sababu tumefika hapa kuanzia asubuhi, lakini kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba maamuzi haya inawezekana yakafanyika mchana. Kwa hiyo tunasubiri maamuzi haya ili kuhakikisha kwamba tuone nini ambacho kinaendelea. Watu wote nafikiri wanafahamu kwamba Mdude Nyagali alitekwa nyumbani kwake na alionekana ameumizwa kwa sababu kulikuwa na damu nyingi sana pale nyumbani na malalamiko mengi sana yalitolewa, na kuna baadhi ya polisi ambao walikuwa wameshalalamikiwa, na ndio maana tuliamua sasa kwamba ni afadhali kuwafungulia mashtaka kwa sababu kwanza wamefanya uchunguzi, lakini mpaka leo hawajatoa majibu kwamba wamefikia wapi. Kwa hiyo bado tuna suspect kwamba jeshi la polisi wanaweza kuwa walihusika, kwa sababu amekamatwa mara nyingi sana jeshi la polisi, na kipindi fulani wamewahi kukaa naye kwa muda wa siku kadhaa bila kutoa taarifa, mpaka taarifa tukazipata kwa njia ya chini chini. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Mdude Nyagali hakuwa na adui yeyote, hakuwa na mtu ambaye labda wanagombana wala kuwa na uadui na mtu yeyote au fitina. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba watu ambao walikuwa wanajaribu kumkamata kamata ni jeshi la polisi, na walikuwa wanamkamata tu kwa sababu ya kutoa maoni yake kama Mtanzania kutokana na hali halisi ambayo ilikuwa ikiendelea katika nchi hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa sababu tuko hapa mahakamani, mahakama itatenda haki, na tunaamini kabisa kwamba tunadai jeshi la polisi waturejeshe mtu wetu ili tuendelee na majukumu yetu kama kawaida ya siku zote.
Mimi naitwa Agnes Atanazi Chilulumo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Songwe. Leo nimefika hapa mahakamani toka muda wa saa 3 kamili, niko hapa kwa ajili ya kesi ya ndugu yetu Nyagali Mdude, na mpaka sasa hivi tunasubiri, lakini tumeambiwa kwamba tuendelee kusubiri kwa sababu wanaendelea na utaratibu. Kwa hiyo tuko bado tunaendelea kuvumilia kusubiri, na naona wanachama wengi wamefika, ndugu na jamaa na watu wengi wenye mapenzi mema ambao hawapendi wala kufurahishwa na kitendo alichofanyiwa ndugu yetu Mdude, wamefika hapa mahakamani kuweza kusikilizia mwenendo wa hiyo hukumu itakavyoenda leo. Hapo ndio chakula changu kikubwa, hata nisipokuwa na kitafunio nimepika maharage na pakua maharage yangu na kumwagia chai.
Mimi hicho kitu suruali yani.